Na 5,000 bakia nayo.
Ndio toe buku sasa, tutoe sadaka.
Labda tuwachange kidogo.
Hem, leta kwanza buku. Leta kwanza buku.
Wachange.
Jela ya nini?
Wewe
Hakika nyonyoma. Anakumbaje hela unanyima?
Hapo unaweza kuta mikate tukarudi nayo nyumbani.
mwanamke ambaye sio demu wako mbaya, mwambie malizia.
Kwa jinsi inavyoonekana.
Malizia familia.
VIP unaachwa.
Wana tunaikodije na vitenge lakini.
Oa, changamka kidogo kabla tuhajaje.
Kikundi, sema kikundi. Group leader. Group leader amepoa.
Vida amepoa.
Da, nataka nikachukue kebo bwana, tulisahau. Eh.
Changamka basi. Au unataka nikae hivi? Nataka nionyeshe nani mimi sina shape mtoto wa kiume.
This is VIP, VIP.
Kuna wavamizi naona wanasogea kwenye gari ya VIP.
Hapo kama msikitini.
Asante. Jamani, naomba tufungue viatu.
Happy birthday.
Hadi nyuma.
Mapendo. Ya kutengeneza mazingira yako rafiki ambayo yatakusaidia wewe uepukane na kuingia kwenye nini? Kwenye dhambi au mahusiano ambayo sio yenye tija. Na hasa mara nyingi inakuta kwamba anayeathirika zaidi ni mwanamke. Katika ndoto zako zote ulizonazo utapata ujauzito. You have only two options ukipata ujauzito. The first option, either kutoa mimba, au ya pili ni kufanyaje? Kutunza. Whichever the option you will take, ina consequences zake. Nikiamua kutoa mimba, sawa, kuna mawili, kupona au kufa. Nikipona kuna matokeo yake mawili, aidha nimeharibu kizazi au nikatoa salama na kizazi. Nikatoa pia salama na kizazi, pia kuna matokeo yake, kizazi kikawa kizima au kisiwe kizima. Kwamba that was, yaani yule mtoto ambaye nilimtoa ndo pekee alikuwa katika maisha yangu.
Mara nyingi tunaona kwamba it's easy. Just go, just go and do it. Lakini ukiangalia hiyo series ya consequences ni kubwa kuliko sasa hivi ninapokataa kuingia katika mahusiano ambayo hayanisaidii. Kila mmoja wenu katika umri wake ana ndoto zake, ana matamanio. Aidha unasoma au unafanya kazi, unatamani ufike mahali. Sasa hapo mahali utafikaje? Ni wewe kwa kujiamini, aidha uwe mvulana, aidha uwe msichana. Ninapojiamini ndio nitafikia ndoto zangu. Hakuna mwanamke au mwanaume atakaye kuwezesha wewe kufikia ndoto zako, aidha uwe mwizi. Na mafanikio ya uwizi huwa yanafika pia kikomo chake. Hebu kwa mfano, mnaamua kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mwenye pesa, ili afanyaje? Ayawe nipate sponsor. Sawa, utakuwa na sponsor, lakini baadaye ukikaa hapa chini unakaa na wanaume wenzako, unajua sasa hii mali nilimuiba yule mwanamke pale. Automatically utapata courage ya kuendelea kuishi naye. Na pia hauwezi kuwa serious baadaye. Haya, wewe mwanamke unajua sawa nimefikia katika maisha haya, lakini kwamba nani? Kuna mtu nilimtumia. Kwa mwisho wa siku regret au maumivu yanafanyaje? Ndio maana nasema hivi, ni bora ustruggle na wazazi wako na ndugu zako wakusaidie kufika mahali hatua kwa hatua, kuliko utoke kama bingo lakini kupitia nini? Kwa kuharibu mwili wako. Kwa basi maungamo ni wakati wa kujitakasa, wa kujitafakari na kusema kwamba ninaanza upya. Ninaanza upya katika mahusiano yangu na Mungu, lakini pia ninaanza upya katika mahusiano yangu na nini? Na watu. Mara nyingi huwa nakuwa katika msemo kangu nasemaga hivi, hata sio kwenye kila kichaka huwa naenda kujisaidia, si ndio hivyo? Sio kila kichaka unachoenda maji unashusha nguo yako. Kwa maana yake nini? Hata katika mahusiano yangu lazima niwe very disciplined. Sio kila mtu anayenionyesha kwamba ana mvuto kwangu kwamba lazima nimvulie nini au nivue nguo yangu. Kwa mfano, huyo unayemdate sasa hivi, is it the right person for you? Huyo mtu unayetoka naye ndio mtu sahihi? Ndio kichaka sahihi cha kujifichia? Hicho kichaka kitakusitiri maisha yako? Inawezekana ndio, inawezekana sio. Sasa ili kiwe kichaka sahihi, lazima ukiwekee mipaka. Make a resolution. The same person you can always change him or her. Unaweza ukambadilisha. Yaani kutoka kwenye mtazamo wa kukuona kama chombo cha starehe, kwamba yeye hello twende wapi kila wakati. Hivi hakuna kitu kizuri kingine zaidi ya kufanya tu tendo la ndoa? Ninaamini mnaweza mkakaa mkapiga story na maisha mkajengana, mkasaidiana. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama nafasi ya kuanza upya. Nadhani choice ambayo tuliifanya ya kuja huku kwa ajili ya kujiinjilia sisi wengine, lakini pia tunapojiinjilia sisi wenyewe pia automatically taratibu maji tutawainjilisha wengine. Kwa basi tujiandae kwa sakramenti ya kitubio na tuweze basi kumaanisha na Mungu adhimisho letu na hija yetu hii na hatua yetu hii iweze kuwa ya maana. Pale ambapo tuliadhimishia misa, wanasema ndipo padri wa kwanza ambaye alikuwa anahangaika na hichi kigango alifia pale. Hatukujua, tulijua baada ya kuadhimisha misa. Alienda kuogelea akiwa anapumzika na akaingia kwenye maji wakati ananini kama alipata muscle pulls. Kwa hata wale ambao walikuwa naye hawakuweza kuelewa. Anaitwa Padre Andrea, ndiye msimamizi ambaye ndio pia jina la kigango hiki ni Padre Andrea. Sio mtakatifu bado, lakini alitamani sana watu wa hapa wawe na nini? Na maisha ya kumpenda Mungu. Huu ni ukanda wa Kiislamu zaidi, lakini yeye alitamani zaidi. Kwa hiyo tumesali misa katika eneo ambalo yeye alimalizia safari yake ya maisha. Na kitu cha ajabu sababu kwamba hata pale alipata muscle pull bado hakuzama, alibaki anaelea.
Na nadra sana kumkuta mtu kaelea baada ya kufa kwa muda huo huo. Atakufa, anachukua muda mrefu ya kuibuka. Kwa pia tuendelee kumwomba pia nani, Padre Andrea, ambaye yeye alijitoa na hata ana mchango mkubwa kwenye kigango hiki, kanisa hili kama mnavyoliona. Alitamani na alipenda kuishi katika mazingira haya na akawasaidia watu wa hapa kufikia hapo walipo. Kwa kumbe pia sisi nasi tuna mchango katika maisha ya wengine, tuna mchango katika maisha yetu wenyewe. Pia basi katika misa hii tutaendelea kumwomba Mungu kwa ajili yake. Yale matendo mazuri ambayo aliyashirikisha kwa wengine, basi pia sisi tujifunze matendo hayo mazuri kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakuwa tuna Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na baraka zako. Tunakuja mbele zako tukiomba toba na msamaha kwa dhambi na makosa yetu na mapungufu yetu, yale ambayo tumeyafanya katika ulimwengu huu. Utusaidie e Bwana kuanza upya. Utusaidie e Bwana kujenga tena maisha mapya yenye kukupendeza wewe, Mungu wa kweli. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Misoso TV, leo tupo na vijana wa Mtakatifu Clara Mongolandege tukiendelea na tour ya Saadani National Park Tour 2023. Tupo katika kigango cha Padre Andrea. Ni kigango kidogo ambacho kipo katika kijiji cha Saadani, na tuna historia fupi kwamba hapa kanisa hili limeitwa Father Andrea kwa sababu kulikuwa kuna padri ambaye yeye ndo alikuwa akitoa huduma hapa, lakini kwa bahati mbaya aliweza kufariki na kuacha historia kubwa sana hapa. Kwa hiyo waumini wa hapa wakaamua kutoa jina ili liwe kama sehemu ya kanisa yao. Naam, tupo leo tunaadhimisha misa takatifu na Father Benson Mapunda, paroko wa Mtakatifu Clara Mongolandege, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye tuliweza kutembea naye, aliyejumuika nasi katika tour hii, na kauli mbiu yao wanasema utalii na uinjilishaji.